أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله بنعمة الإسلام. الحمد لله على كل حال. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أوصل رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها المسلمون الكرام. Ndugu zangu, niwahusie sambamba na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Ndugu zanguni, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ametujalia sisi kuwa ni Waislamu, ametujalia sisi kuwa ndio wasimamizi wa hii dunia kwa kupitia mafundisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, nipeleke rehema kwa kipenzi wa umma ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amefanya kazi kubwa, nami mimi na wewe hivi sasa tuna kalima ya la ilaha illa Allah tunayo katika vifua vyetu. Ndugu yangu Muislamu, Leo tuzungumze machache. Mwanadamu huwa akaishi hapa duniani, kadiri anavyoendelea kuishi anajiona pengine yeye yuko sahihi zaidi, yuko vizuri zaidi, yuko bora zaidi. Lakini kumbe wakati mwingine vile unavyoishi, unavyohisi wewe kwamba uko sawa, kumbe hauko sawa. Tutembelee maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Kahfi 103, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala, Qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala, sema wewe Mtume Muhammad, waambie, waeleze, wape taarifa, mnamjua mtu ambaye matendo yake yamepotea bure, kazi alizozifanya duniani, ibada alizozifanya duniani. Mnamjua mtu huyo ambaye matendo yake ameishi kwa kujiona kwamba yeye yuko vizuri? Mnamjua mtu ambaye al-akhsarina amala, matendo yake yameharibika, na alikuwa akijiona yeye yuko bora, akijihisi yeye yuko vizuri kuliko mwenzake, na wakati mwingine anamuonyesha kidole kwamba wewe kafiri, wewe hufai, yeye anajiona yuko vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamweleza mtume wetu Muhammad, unawajua, nikueleze katika watu hao ni nani na nani? Muislamu, hata wewe unajiuliza ni nani ambaye akhsarina amala, unajiuliza vile vile, ushajiuliza baada ya kusema neno hili, na wewe tayari ushajiuliza, je, mimi matendo yangu vipi? Tuko katika Shaabani, tunaikaribia Ramadhani, tujiandaeje? Sikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hawa ni wale ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, subhanallah, wamepoteza maisha yao, wameenda mbio maisha yao haya ya kidunia, mbio kweli kweli, wamepoteza umri wao, miaka 60, miaka 80, miaka 90, miaka 10 umehangaika katika kuyatekeleza matendo yako vizuri. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao waliokwenda mbio katika kuhangaikia dunia yao. Pahala pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Subhanallah, uhai wa dunia ni starehe iliyodanganya, ni starehe fupi iliyodanganya. Fanya Muislamu matendo mema, uwe na maisha ya milele na milele katika janna. Hivi maisha ya maswahaba yakizungumzwa, unaona watu waliishi maisha ya aina gani? Tunatengenezeana nyoyo zikae sawa. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao wamepoteza maisha yao katika kuhangaikia dunia. Wahum, na wao, yahsabuna, wakidhani, wakijihesabu, annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wako katika bora, wako katika vizuri, wako kwenye 100%, hawajapotea, wanajihisi hivyo kwamba sisi tuko vizuri. Na wallahi unajihisi hivyo wewe kwamba uko vizuri kuliko kupita maelezo.
Muislamu, zinduka, rudi katika kalima iliyokuwa sahihi ya la. Angalia Mwenyezi Mungu alivyoianza la, ameanza na kukataa. La, hakuna Mungu ila yupo Mungu. Mungu ameanza na la. Ifike pahala na wewe ujikatae kwamba hivi nilivyo sivyo, hivi nilivyo sivyo, nibadilishe tanga, chombo kinaenda mrama hichi, nibadilishe njia, chombo kinaenda sivyo. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao waliopoteza umri wao katika maisha ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wakidhani wao kwamba wako katika hali bora, hali iliyokuwa nzuri zaidi. Tukufu Muislamu, tusipoteze maisha yetu katika haya maisha ya kidunia. Nisikilize vizuri, tusipoteze maisha yetu katika haya maisha ya dunia. Sisi tuna maisha ya hapo baadaye. Haya ya dunia yasitupotezee tukapoteza maisha yetu halisia, maisha yetu bora, maisha yetu yaliyokuwa mazuri hapo mbele. Allah akasema, ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Subhanallah ya Rabb. Ulaika alladhina kafaru, hao ni wale waliopinga na kukataa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ni wale ambao wanaoishi nje na utaratibu anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Biayati rabbihim wa liqa'ihi, wamekataa hoja za Mwenyezi Mungu na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema idha mitna wa kunna turaba, tukifa na tukawa mchanga, vipi tena tutarudi katika hali yetu ya kawaida? Hakuna jambo kama hilo. Usijidanganye, wewe una imani, wewe una kalima ya tauhidi, usijidanganye. Allah akasema fahabitat a'maluhum, amali zao zimepomoka, amali zao haziwasaidii, amali zao hazina faida. Fala tuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, na hata siku ya kiyama hao waliokataa hivyo, siku ya kiyama Allah hatohangaika kuwawekea mizani akawapima kwamba hao wako vizuri. Hatohangaika, Mungu anaachana nao jumla. Kuanzia hapa hapa duniani Allah anaachana nao jumla mazima. Allah anaachana nao mazima watu hao. Usijiingize na wewe ukajiweka katika watu hao, Allah atakuacha mazima hapa hapa. Na Allah hana sifa hiyo kwa muumini wa Kiislamu. Allah hana sifa hiyo kwa muumini aliyojielewa na akamtanguliza Allah mbele na akamweka Mtume Muhammadin nyuma katika maisha yake. Watukufu wa Islam, hii ndio hali ya maisha tunaoishi. Unachagua lipi? Unachagua njia gani uiende? Hili ni swali lilikuja, anaulizwa mtume wetu Muhammad awaambie, kul hal nunabbiukum bil akhsarina amala. Mtume wetu aliulizwa swali hilo ili awaambie, kawaambie hawa watu wako, waeleze mambo haya, nimelileta kwako, nimelileta kwako. Tuko katika Shaabani, tuko kwenye Shaabani. Ni juzi tumempoteza shekhe mkubwa katika nchi yetu hii, Sheikh Muhammad Said. Ni juzi tumempoteza shekhe mkubwa Sheikh Bashir Rashid Sabia wa kule Kondoa. Vigogo wa ilmu wanaondoka, wanaondoka na ilmu zao. Jiandae kujiweka vizuri.
Anayekuja ni mimi ama wewe? Anayekuja ni mimi ama wewe? Unaondokaje? Utaondoka na dhalla sa'yukum fil hayati dunya, ama utaondokaje? Innal ladhina amanu wa amilu salihat, utaondoka na watu hao au wewe unaondokaje? Wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Barakallahu li wa lakum alquran alazim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas bima anzala Allahu minas samaa wal ard la ayatin liqaumin yaqilun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah lahu al-'azamatu wal kibriya'u wal malakut, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Na ukiona kama hapo ni bora, mtafute mwanachuoni muulize, hapa nilipo niko sahihi? Hapa nilipo niko sahihi? Muulize. Usikae bila kuwa na mwalimu, usikae bila kuwa na shekhe, usikae bila kuwa na mtaalamu wa dini. Utakuja kuhisi maisha yangu yako vizuri, unakwenda unafanya mambo mwenyewe unavyotaka, kumbe ndugu yangu hapo ulipo sio sehemu sahihi. Kunu ibadallahi muslimina haqqan watamassaku bitalimi dini lislami wa adabihi, qaddimu al-amala as-salihat qabla al-mamat wakthiru min al-istighfari was-salati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. صاحب التقوى والتوفيق أمير المؤمنين وإمام المتقين ونصيره سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا أبو بكر عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وهم بقية أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر. وأقيموا الصلاة.